Watoto kupokea ng'ombe, kupokea fedha na kuwakatisha masomo, ikiwa rais wetu mpendwa analeta fedha nyingi sana za maendeleo katika sekta ya elimu, lakini sisi wazazi tunaingia tamaa ya kuwarubuni watoto wale wa kike waache shule na waende kuolewa. Jambo hilo serikali haitaifumbia macho na itawachukulia hatua kali wananchi wote, wazazi wote wanaorubuniwa na wanaoingia tamaa, badala ya kuwaambia vijana wasome, wenyewe wanaambia mabinti waende wakaolewe. Jambo hilo tunalipinga, na niwaombe wazazi wangu na nyinyi mwende kuwa mabalozi wazuri, kalipingeni jambo hilo, hatuwezi kukubaliana. Ili tumpate Samia wa kesho, ni lazima tuwaache mabinti hawa wasome. Na serikali yetu, na mnavyoelewa sasa hivi wanawake tumepata fursa ya kushika uongozi mkubwa. Hivyo mama, nikuombe binti yako mpeleke shuleni. Huwezi ukajua kesho anaweza akawa mkombozi wa taifa letu, anaweza akaitumikia Itenka, anaweza akatumikia mkoa wa Katavi, na anaweza akajaliwa kutumikia taifa letu la Tanzania katika nafasi za juu, zikiwepo nafasi za wabunge, waziri mkuu, lakini hata rais. Kama imewezekana kwa mama yetu Samia, wewe mzazi unashindwa nini kumuhimiza binti yako asome? Na uwezi ukajua Mwenyezi Mungu amemjalia baadaye atakuwa nani. Itenka oye! Tumeamua tuweze kujenga bweni la wasichana katika shule mama ya Itenka, na tayari nimeambiwa nguvu za wananchi wameshajichanga tayari, wameshakusanya tofali za kutosha kwa ajili ya ujenzi. Na mimi nikasema, mimi kama mbunge anayetokana na kina mama, na kwa kuwa jambo la ujenzi wa bweni la wanawake watoto wetu wa kike linakwenda kutugusa wote sisi tukiwa kama wadau wa elimu, na mimi nikasema nitawachangia shilingi milioni 1 kwa ajili ya kuunga juhudi mkono. Ujenzi wa zahanati uko katika hatua za umaliziaji na tayari wako katika kuweka malumalu kwa ajili ya wananchi wa Itenka wa upande ule wa chini wanaotokea Itenka B waweze kupata huduma za afya kwa ukaribu. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Ng'ara Mama Samia ng'ara! Lakini nilipokagua zahanati ile nilipewa changamoto kwamba changamoto iliyopo ni choo. Choo ameshaanza kuinua boma kwa nguvu za wananchi, na mimi kama mwakilishi wenu nikawiwa. Najua wanaitenka ni wamoja, mtu unaweza ukaenda katika shughuli kule Itenka B ukapata dharura ukaenda hospitali. Nikawiwa katika zahanati ile, nikawachangia shilingi 200,000 kwa ajili ya umaliziaji wa choo kwa ajili ya kuhudumia wananchi. Itenka oye! Itenka sanga mitaani, wanafunzi wa kike wanapokuwa njiani wanasimamishwa na vijana ambao wanawarubuni na kuwapa ujauzito na kukatisha masomo yao. Na mimi nikasema jambo hili ni la msingi na ni jambo muhimu, na halitawagusa wananchi wa Itenka tu ya kule, ni Itenka nzima. Mwanafunzi wako akisoma akiwa pale bwenini, ina maana anakwenda kupata elimu kwa muda mzuri, lakini elimu katika mazingira yaliyo salama. Elimu oye!
Vipi na tumefikia wapi? Tulianza mchakato wa kutafuta hosteli baada ya kupata changamoto za watoto wetu wa kike hawa kuozeshwa na wazazi wao pasipokuwa na utaratibu. Yaani wanakatishwa masomo yao, bado wanatamani kuendelea kuhakikisha ndoto zao zinatimia. Hivyo kama sisi UWT na kama diwani wa viti maalum ninayewakilishwa na kundi la kina mama kupitia viongozi wangu wa kata, mwenyekiti wa UWT na katibu wa UWT na kamati ya siasa ya kata na mwenyekiti wangu ikiongozwa na mwenyekiti wangu wa kata, tuliona ni vyema tuanzishe kongamano la UWT ili kuanza mchakato wa kupata hosteli, na tulifanikisha changamoto hiyo, tukaitengeneza hilo kongamano, tukabahatika kupata kiasi cha milioni 2 na kidogo, na zingine baada ya kuwa kwenye ahadi zilivyokusanywa tulipata kama milioni 2,500,000. Baada ya kupata hizo pesa tukaanza mchakato wa tofali. Tuna tofali 2000, lakini mheshimiwa mbunge ametuongeza tofali tena zingine kama 600 hivi. Kwa hiyo mchakato tulionao na tunaoendelea nao uko katika mtiririko huo. Hivyo tunawakaribisha wadau wa elimu na wadau mbalimbali kupitia changamoto ya shule ya sekondari Itenka waweze kutushika mkono ili kutuwezesha kupata hosteli ya wasichana. Si wasichana tu, na hatutaishia hapo tu. Hata hivyo tunatamani kupata na hosteli ya wavulana, lengo watoto wakamilishe ndoto zao katika elimu wanayoipata katika shule hii.
Changamoto tulionao hasa wasichana kwa umbali mrefu, jambo hilo limekuwa likitusumbua sana.